Yo yo, inakuaje? Mimi naitwa Ali Adabu 13.
Yeah, uko na Mawala Vision.
Of course it's a Christmas day, na siku ya Christmas ni siku ya kufurahi na familia kwa pamoja, kuenjoy. Baba ni mwingi, nyama ya kuku.
Yeah, man. Yeah, man.
Siku yenyewe tukitoka hapa tunaenda kuenjoy vizuri tu.
Ni kujipasua, yani maana nini mengi, yani mialiko ni mingi, yani kwanza unajifikiria kwanza unaenda wapi?
Lazima tuongeze kilo.
Kwa sababu mialiko ni mingi, mialiko yani imejaa. Sema mimi sehemu nyingi sana.
Wewe Christmas unaenda wapi? Wapi yani?
Naenda kwanza na lazima nitembelee sehemu fulani za utalii, yani kwenda kuangalia wanyama.
Ah, okay.
Lazima.
Sawa.
Kuna kitu fulani naenda kugain kusherehekea sherehe yangu ya sikukuu nikiwa naangalia simba akiwa ametulia bana.
Sure.
Unajua simba wana maajabu yao.
Shaanza. Shaanza. Mimi sitaki kuja huko kwenye mambo yako ya Simba bwana. Bwana,
Sema mbuga zetu nyingi zingine za hapa ndogo ndogo hazina
mimi nitafurahi kwa kula tu. Christmas ni kula.
hata tunazungumzia kwenda sehemu ya kutembelea, yani unatembelea wapi?
Wewe unaenda kutembelea wanyama, unaenda kutembelea Simba.
Wanyama, lakini sasa kwa sababu pale tembo hamna pale ninapoenda mimi. Tembo hamna. Kwa pale katika mnyama ambaye namuona tishio ni simba na chui.
Yaani kuna vitu kama namaanisha afu inakuja na kuondoka. Hebu.
Shida wewe unataka una yaani wewe shida kama kuna kitu fulani unakitengeneza kwenye kauli zako.
Na ndo nakiona hicho kitu kipo yani. Na mimi nakiona.
Mimi naenda kutembelea wanyama, wanyama nazungumza wanyama kabisa wa porini, lakini wapo katika hifadhi ndogo.
Wanyama. Kwa hiyo ninachokifikiria mimi sio hicho.
Sio hicho kwamba kule, lakini nimekutolea mfano kwamba katika wanyama ambao wapo tisho, labda mwingine labda kuna fisi, lakini wanyama wale ambao na wakali kuna simba na kuna chui, lakini kuna fisi fisi, lakini yani nazungumzia kwamba tembo tu ndio ile katika hifadhi ambayo naenda mimi hakuna. Bwana Adabu.
Okay, ngoja tumwache Mawala na wanyama wake anataka kuwaangalia yeye na wanyama wengine hawapo.
Mambo ni mengi yo.
So mimi tutakula. Kwa wale ambao wanapenda kula na kunywa kwenye Christmas, mimi ni fan namba 1 wa hivyo vitu.
Yeah.
Tutakula na kunywa juisi za matunda, namaanisha hivyo, sio kitu kingine.
Kwa umekwepa huo mshale.
Huo mwingine nimekwepa. Sasa leo bwana, tumekuja na listi ya ngoma kali ambazo zimefanya vizuri kwa mwaka 2024. Na listi hii bwana imetoka sehemu nyingi sana. Yaani ni ndefu, yani imeenda kwa msanii huyu, kwa msanii huyu tu.
Listi ni ndefu mno. Ni ndefu mno.
Of course ni inaumiza kichwa kwa sababu
Lazima kwa sababu kila unayemfikiria, yani kila msanii ambao unamfikiria na kumvutia picha amefanya kitu kikubwa sana ndani ya mwaka huu.
kizuri, kizuri
Yani kuanzia Januari mpaka tumaliza hii Disemba.
sana.
Watu wamepasuka, watu wamekaa kweli studio, watu wameandika ngoma.
Wameandika mno, yani mwaka huu bwana watu wameandika sana sana.
Mwaka watu wameumizana, sio mchezo, sio kitu kidogo.
Alafu sasa uzuri wa mwaka huu mpaka mwishoni mwa mwaka kuna watu wanatoa vigongo yani vya maana, sio kidogo.
Bado nazidi kupasua. Yani hit juu hit, hit juu hit. Watu hawapumziki, watu hawalali.
Sasa tuna listi ya ngoma 20 hapa. Hizi ngoma 20 ndio ngoma zilizopendekezwa na watu wengi, hasa wadau wa muziki nchini Tanzania.
Yeah, man.
Lakini pia sisi tumepewa mamlaka ya kuja kuwasilisha hii listi hapa, na nyinyi hapo mnatizama, muandike komenti zenu hapo au maoni yenu juu ya hii listi ambayo tunakwenda kuitaja sasa hivi.
Yeah, man.
Ngoma 20 kutoka kwa wasanii wa Bongo Flava. Ukija kwenye listi nikiangalia kuna mimi nicheke.
Yeah, lazima kwa sababu kila unaweza ukahisi kama kuna mtu umemwacha au kuna mtu umemweka, yani ila tutawasomea tu zote.
Kama kuna mtu hayupo hivi kama
Alafu nyie sasa ndo mtadondoka komenti zenu, kuna nyimbo gani ambayo sisi tumeisahau ambayo imehit mwaka huu uliopita.
Sawa. Sasa tunaanza na ngoma namba 20, wimbo namba 20 ambao umeshika nafasi ya 20 kwenye listi ambayo tuko nayo.
Yeah.
Ni wimbo wa DJ Mushizo akiwa na Ibra pamoja na J Kombati, ngoma ikiwa inaitwa Wivu.
Yeah man, yeah man. Bonge moja la hit.
Wivu mama wivu.
Ile ni bonge moja la hit song, yani kiukweli katika nyimbo ambayo imeenda ile Wivu, yani Wivu huwezi kukosa kuitaja kwa sababu ni ngoma ambayo yani hakuna mtu ambaye hajaimba yani.
Imefanya vizuri yani.
Imefanya vizuri sana yani. Tena Wivu umetaja si remix, si ndio?
Ya Wivu ambayo ameimba Mushizo, Ibra na J Kombati.
Ambao Ibra naye yumo.
Ya kwanza ilikuwa ni ya J Kombati mwenyewe.
Imeenda. J Combat.
Au ni ya Mushizo?
Ya Mushizo, ya Mushizo.
Ya Mushizo na J Combat.
Na J Combat.
So hii ya pili Lakini kwenye YouTube pale hawajaandika kama remix.
Hii remix ndo ameingia nani. Ah, hapana, hawajaandika remix.
Wameiweka kama official music video.
Kwa hiyo imeenda kama official music video.
Na si haba, ina viewers milioni 2.6 ndani ya miezi miwili.
Ah, bwana Mushizo. Mushizo hongera, Mushizo kapiga hela.
Ni kitu kikubwa sana. Hela
Kapiga hela, hela imeingia kwa sababu Ukiangalia kwa mwaka huu ndo nyimbo ambayo imempa numbers, imempa viewers nyingi kiukweli.
hela ya maana tu. Kweli,
Ni nyimbo ambayo Mushizo kwa mwaka huu imempa viewers wengi. Yaani ndo katika akaunti yake tukisema, tusiseme kwamba ila kwa mwaka tuseme bwana Mushizo kwa mwaka goma lake la mwaka ni hili.
Kwa mwaka mzima.
Kwa mwaka mzima kuanzia studioni kwake, yani kwa mwaka huu.
Yaani hii ndo akikaa sasa wanajipongeza kama wanafungua chupa za
Bwana mwaka huu sasa ndo jamani tunajipongeza tumefunga mwaka kwa dude hili hapa hili.
maji ya dhahabu na nini, wanafurahi na ngoma hii.
Na kweli Mushizo respect.
Hivi upepo wa Ibrahim umeona kwenye Singeli lakini upepo wake kwenye Singeli.
Na yeye aliongea hilo kwamba yani kaona kabisa kwamba, na alisema kwamba inawezekana next year akawa anapiga tu madongo ya Singeli, mwakani ni Singeli tu.
Kasema mwakani anakuja na Singeli, watu wajipange. Yaani kama una ngoma yako ya Singeli akasema uitoe kabisa mwaka huu.
Kwamba anajua sema Ibra bwana asiongee sana. Kuna watu wapo kwenye
Kuna watu ndio chimbuko lao wametokea huko sasa bwana wanaimba muziki wa kawaida.
Unajua kuna watu wametulia, wamepause. Yani kama hawapo hivi, lakini yani hao ni mafundi kwenye Singeli. Yani wametulia, lakini kwamba bwana ukiwaambia bwana tuingie tu ni bwana wako wengi sana.
Waandike wako wengi, wako wengi
Kuna ule sijui nani mtoto wa nje ya ndoa anaitwa nani?
Nje ya ndoa.
Nimemchanganya, nimemwacha.
Mtoto wa nje ya ndoa. Jina linakuja.
Yaani umwanzia mbele, sasa unaanziwa mbele, Imla unaanziwa mbele kurudi nyuma. Kwa hiyo nimemchanganya.
Mtoto wa nje ya ndoa.
Nani?
Shapata.
Umeona kwa kuna watu ambao wametulia wamekaa pembeni wanasikilizia.
Mtoto wa nje ya ndoa nimempata bwana, nimempata. Nimempata. Nimempata, sile kisimu changu cha mkononi. Sasa nimemfahamu bwana, sifai kama mimi ndo sijui Singeli kihivyo. Hapana.
Kwa kuna watu kuna wasanii wengi sana ambao wako wa Singeli. Sema tu wamkaribishe aingie apige kweli madude mambo yaende, lakini aseme kwamba watu wakae sawa. Kuna watu wanaandika Singeli kaka.
Yeah, kuna watu wanaandika sana, sana.
Kuna watoto wanaandika Singeli vibaya mno.
Kwa hiyo namba 20 ndio hiyo bwana ndugu yangu.
Yeah, man.
Mushizo huyo, Ibra na J Combat ndio ameshika namba 20, ngoma yake inaitwa Wivu.
Na J Combat, namba 20.
Namba 19 kutoka Usafini, D-Voice na ngoma yake ya Zoba ambayo ina viewers pale YouTube bilioni 3.6 ndani ya miezi 7.
Yeah.
Zoba ile nyimbo fulani hivi ambayo ili trend. Wewe hujawahi kuimbaga Zoba?
Zoba afu Zoba ziko nyingi.
Ya sasa hii Zoba ya D-Voice, yani Kuna sehemu yote ambayo ukabidi uimbe sasa ngoma.
Hiyo ya D-Voice.
Mimi ni wako wewe.
Mimi sijawahi kuimba hiyo ngoma. Sema naisikilizaga, lakini kuimba hapana. Kwa upande wangu kwamba ikasema imenigusa. Yaani kunigusa kwenye maisha yangu.
Yaani kukugusa, yani mimi kwako Zoba. Yaani wewe kwa mpenzi wako sio Zoba mara.
Hapana.
Kweli?
Sio Zoba.
Yaani uzoba kwani hajamaanisha uzoba wa kutokuwa na akili. Yaani
Hapana. Mimi sio zoba kwa
Yaani wewe mpenzi wako akupumbazi yani.
Hapana, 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 hapana. Hapana.
Sawa.
Yaani mimi katika kitu ambacho namsifu mpenzi wangu na hii Christmas. Ni mwanamke ambaye ananiheshimu sana. Na mimi haniendeshi. Kwanza anajua kabisa huyu mara mimi simuendeshi, anajua. Kwa hiyo ni mwanamke ambaye anasimamia mipaka yake. Kwa hiyo Mimi sio zoba kabisa.
Kwa hiyo wewe sio zoba. Kama ni zoba tuambie kwenye comment hapo. Maana Mawala amesema yeye sio zoba. Of course na mimi pia siwezi kuwa zoba. Kwa sababu sina uzoba wa mtu.
Anga, kweli
Mimi niko single. Na kwaje zoba wa mtu na niko single bro? Kwa hiyo namba 19 ni D-Voice, ngoma inaitwa Zoba.
Zoba, yeah, man.
Namba 18 tunakuja kwa Lava Lava akiwa na bosi wake anamaanisha Diamond Platnumz, ngoma yake inaitwa Kibango.
Kibango hicho.
Kibango hicho kinakwenda meza ya nani?
Bonge moja la ngoma. Afu Lava Lava unajua akikaa humu unajua ana fit sana unajua.
Sana, sana, sana.
Ana fit sana unajua ngoma hizi ukisikiliza hii Kibango na ile nyingine nini ile?
Maji, kuna ile maji, maji, kuna ile tajiri,
Maji, yani tajiri, yani kuna miondoko fulani ambayo akikaa yani ndo umo. Sema hajajijulia tu anatakiwa kae ila umo. Ndo anatakiwa umo.
Akifiti humo anakaa vizuri kabisa.
Umo. Umo.
Akaze, akaze. Unajua Lavalava bwana kashajipata kwenye system nzima ya ngoma fulani za bata zile.
Sana sana.
Yaani ukikaa baa mtu akiwa anapelekewa kibango au klabu moja lazima ipigwe ngoma ya Lavalava msindikiza.
lazima Na kwa sababu unaona kabisa yani kwamba alichokifanya watu wamekipitisha.
Wamekubali, yani kitu kizuri na nini
kizuri watu.
Basi sawa, Lavalava anashika namba 18 na Diamond, ngoma inaitwa Kibango. Namba 17 ni ngoma ya msanii rapper Darasa akiwa na Harmonize, ngoma inaitwa Mazoea. Hii ngoma bwana pale YouTube ina viewers milioni 6.8, lakini pia imetoka ndani ya miezi mitatu ndio ina viewers wa milioni 6.8.
Yeah, man.
Mazoea.
I say. Mle ndani bwana ile chorus. Oa, yule Yani hatari.
Koa kidogo kwanza.
Oa, ile chorus sio mchezo.
Chorus ya Harmonize.
Yani kama mtu hajaisikiliza ile ngoma sijui.
Mimi nasema jamaa ana uandishi mkubwa sana.
Yani kwenye chorus so serious yani. Hakuna yani ile chorus kali sana.
Kwa hiyo ni chorus ya mwaka kwa kweli.
Ile kwangu mimi chorus ya mwaka ile.
Kweli? Anasema alikuwa tips sijui na nini na nini na nini. Oh, jamaa unajua jamaa anaandika. Of course anaandika. Mimi binafsi sio chorus yangu ya mwaka
ile.
Lakini anajua kuandika. Harmonize anaandika sana, anajitahidi of course unaona anamrithisha hadi Ibra. Ibra sasa hivi naye anaandika, anakaa chini anaandika.
Lazima unajua ule mfumo ni mfumo ambao Harmonize alikuwa nao tokea yupo alipotoka.
Wasafi.
Sawa, tokea yupo Wasafi. Kwamba walikuwa na wakitaka kufanya ngoma lazima wakae. Hata kama una nyimbo yako lakini lazima tukae pamoja ili tu share idea kwamba toa hicho, toa, hata kama sipo kwenye nyimbo lakini lazima niangalie mistari afu niseme bwana hicho toa hicho, weka hichi, weka hichi, hicho toa hicho. Yani watu ambao walikuwa wanaweza wakapika kitu kikija kutoka lazima mwenyewe useme
unakubali yani bila hata tantaila nyingi unasema
kwa sababu inakuwa wamekutana mawazo ya watu tofauti tofauti, kwa hiyo lazima ngoma iwe kali.
Yeah. Kwa hiyo ndio hivyo bwana, namba 17 ni Mazoea ya Darasa na Harmonize.
Yeah, man.
Namba 16 ni Kontawa akiwa amemshirikisha Harmonize, ngoma inaitwa Binadamu.
Yeah.
Hii ngoma ina viewers milioni 1.9 pale YouTube ndani ya miezi 6.
Yeah, man.
Kama umepata kusikiliza ngoma ya Kontawa na Harmonize, kuna muda anajitune anakuwa ni mtu fulani ambaye anaimba nyimbo za kijamii, lakini kuna muda anaimba nyimbo za kuburudisha.
Za kuburudisha. Yaani tuseme anajichanganya.
Anajichanganya. Kuna muda asikie ile Mwalimu, baadaye akatoa Champion na nini zile Champion, unajua Champion zilianza, then ikaja Mwalimu na nini.
zilianza zile Champion zilianza.
Yeah, Dunga Mawe.
Dunga Mawe. Au asema uandishi wa Kontawa nao dozi.
Sasa kila mtu anakuwa mwandishi bora kwako unajua kuangalia.
No. Mimi nimesema chorus.
Umesema chorus. Kwenye uandishi sasa hivi?
Kwenye uandishi wa nyimbo. Sasa utofauti wa anavoimba Kontawa na msanii ambaye mimi na uandishi wake, msanii ambaye namkubali mimi, ni tofauti na Kontawa. Yaani Kontawa anaandika kwa melodi zake anazoimba, lakini msanii na appreciate mwingine ni tofauti anavoimba. Kwa hiyo kuna vitu viwili tofauti. Kwa hiyo inawezekana mimi nikasema Kontawa ni mwandishi bora, lakini kwenye nyimbo ambazo anazo, kunawezekana mimi msanii wangu ambaye nakubali kwenye uandishi wake aimbi kama anavyoimba Kontawa.
Okay. Sasa kwa hiyo una msanii ambaye unamkubali
kwenye uandishi? 100%, yani anaandika.
Basi sawa, hamna shida. Tutamtaja kwa sababu tuna list ya watu. Tunaweza kumtaja hapa akasema bwana Mawala bwana ana msanii wake kitambo sana bwana. Lakini tutamtaja baada ya kumaliza hii session. Tulikuwa na Kontawa hapa na Konde Boy. Ngoma inaitwa Binadamu. Of course ni kufanya inspirational.
Yeah.
Na kama unakumbuka kipindi anatoa ngoma tulimfanyaga interview kama Ni mshikaji fulani ambaye
Yeah. Yes. yuko peace sana, yuko peace sana.
Yuko charming pia na nini hivyo.
Alafu ana maneno fulani, yani kama comedian fulani. Hujamchunguza katika Yani ana comedian fulani hivi Kontawa.
kauli naye uboreki yani. Sasa yule kwa namba 16, namba 15 ameshika Mbosso na ngoma inaitwa Umechelewa ikiwa na viewers milioni 3.9 pale mjini YouTube.
Yeah.
Ngoma ina miezi 10. Mbona umeche ile kijiti.
Bwana Sele wewe.
Umekishika shika.
Sasa hivi kashajichukulia jina la Sele hilo. Je, sasa hivi anaitwa Bwana Sele
Wa mdondo wa mdondo, kuku wa madoa, wamaliza mikorogo ngozi kujikoboa.
Sasa subiri. Adabu mbwa kama aniingilia.
Kwa nini sasa? Kwa nini? Kwa nini?
Mwenyewe kwanza umeenda kiuandishi. Umefuata yani hapo tushapata jibu kwamba msanii ambaye namkubali katika uandishi. Adabu mwenyewe yani katika kuelezea kaenda kafata vile vina.
Unajua mimi
na mizani, yani umefuata vina na mizani.
Nachopenda kutoka kwa Mbosso ni Mbosso mimi kwanza mimi binafsi napenda muziki wa pwani. Yani namaanisha kuna taarab, kuna
Muziki wa pwani si kama anafanya Kivurande.
Kuna mduara.
Kwa Kivurande unamkubali kwa sababu muziki
Na wakubali. Of course muziki wa pwani mimi naukubali kwa sababu una maneno ambayo yanajumuisha Kiswahili chenyewe. Yani sio Kiswahili cha kuungaunga. Kiswahili chenyewe yani chenyewe.
Kina mvuto yani.
Kina mvuto. Sasa kama hivyo misemo kama hiyo ya Mbosso anayoitumia.
Kwa hiyo Mbosso kwenye uandishi unaonaje hapo?
Of course anafanya vizuri kwa sababu anachokitumia ni Kiswahili kizuri. Kiswahili chenyewe.
Kweli kweli.
Kwa hiyo lazima mtu una enjoy ile anavyoimba vile jinsi anakiongea Kiswahili chake.
Kiukweli mimi napenda sana uandishi wake kiukweli.
Msanii wewe unaosema
Yani mimi kwangu mimi kwa mwaka msanii mwandishi bora wa nyimbo Mbosso.
Lakini kwenye tuzo hakumpa najua Tuzo za TMA alikosa
Za TMA Kwenye uandishi au nini?
Kwenye uandishi.
Uandishi bora alichukua nani?
Sikumbuki alichukua nani, lakini alinyimwa Mbosso.
Kumbe alinyimwa.
Yeah, na watu kunyimwa si kwenye mashindano. Kwenye mashindano watu wakalalamika Mbosso.
Labda kwa watu kuna vigezo, labda kuna vigezo ambavyo waliviangalia.
Labda kuna kuzidi.
Kwa sababu unajua watu wengi ujue zile tuzo, ujue tuzo watu wengi wamezilalamikia zile. Tuzo watu wengi wamelalamikia.
Kuna kuzidiana. Kwa hiyo
ila mimi nina tuzo yangu nitampaga tu Mbosso.
Mwandishi alipewa Marioo bwana.
Marioo ndo alipewa? Hata Marioo pia
Kumbuka Marioo ndo alipewa anahisi kwenye uandishi.
Wote hao ni waandishi. Ila wamezidiana, ila wote ni waandishi. Marioo naye anaandika ngoma nzuri.
Kwa hiyo umechelewa ndo namba 15.
Yeah, man.
Ni ya Mbosso. So namba 14 ni ngoma ya Zuchu akiwa amemshirikisha Tos kutoka nchini South Africa na ngoma inaitwa Siji ikiwa ina viewers milioni 11 pale YouTube ndani ya miezi 6. Ile siendi.
Appreciate you.
Siji.
Hiyo Siji ushakula nauli ya watu. Bidada amekula nauli ya mtu alafu kuja ghetto haji.
Hicho kitu mimi kinitokea bro ni kibaya sana.
Mimi sikiza nikwambie, mimi nikupe story moja Adamu. Hii nyimbo ya Zuchu hii, kuna mdada mmoja aisha kumtumia pesa. Nimemtumia pesa pap ili aje. Lakini sasa yule dada kipindi ananiambia kila nikimpigia simu ananiambia niko hapa ndo nakuja. Kwa mimi nilichofanya akili yangu tu machali ikawashancheza. Sasa huyu mbona kama sisikii mlio wa pikipiki?
Yaani kama yuko chumbani yani anaangalia series.
Kwa nilichofanya sasa mimi nikaenda fasta nikarudisha muamala. Alafu Mungu jalia alikuwa hajatoa. Kwa wale akaniambia bwana muamala wako una nani kule washasitisha. Kwa message ilivyoenda kule akaniambia akabidi anipigie. Sasa mbona kama huku wamenitumia sio message sio nini? Nikamwambia wewe ukifika huku nitakunani, si unakuja na pikipiki nitalipa.
Kaambia ilibeisha siku hizi vitu vina muda.
Ikawa tena hapo kutokea hapo tena sikupigiwa simu, yani hapo ndio kwa mnuno day.
Ndio shughuli ikaishia hapo.
Nikawa nimeiokoa hela yangu, lakini hiyo jambo lilikuwa lishatokea kweli, mtu aje, yani anatumiwa hela afu aje.
Mitandao ya simu iturahisishia vitu fulani.
Sana sana.
Leo tunateseka hapo nyuma.
Sekunde tukiwa sasa ipo hivi, umeona ukirudisha hata kama katoa ukirudisha wakishakwambia nani, siku akiweka hela ambayo inafanana na ile ya kwako inarudishwa kwako. Mimi nikitumia sasa hivi hela alafu nirudishe wewe utoe.
Jaribu kufanya.
Nitakutumia.
Poa. Tantumia watuone kama ni kweli.
Kwa hiyo Siji, hiyo nyimbo ya Siji ilinigusa sana, nikasema ilinikumbusha ile tukio, lakini nilichekelea kwa sababu hela yangu ilirudi.
Sema Zuchu naye kuna muda sawa, au unaimba ndo wanawake siendi siji. Yaani ndo kuwafundisha wanawake sio kwamba wasiende.
Kwamba wale nauli zetu.
Wale nauli zetu, nauli yako nakula sijui lakini siendi. Jamani. Tuma na ya kutolea.
It's not fair. Mtu anakutumia 5,000 yake 10,000 ya nauli.
It's not fair.
Basi njoo. Alafu sometimes mtu anaanza kukwambia nitumie nauli. Nikutumie nauli, uchukua pikipiki kuletea, wewe nitumie tu nauli. Sasa wewe hivi usubiri.
Ugumu unakuwa wapi kwamba mtu anapokuambia chukua pikipiki na kuja kulipa huku na wewe unataka kutumiwa nauli uje. Sasa utofauti hapo unakuwa uko wapi?
Si ndio vile vile.
Yaani mimi najiuliza, hem dada zetu, hem tupunguze hizi jamani. Hizi drama.
Mimi ukila nauli yangu na kufuata na kuroga na kupiga jini. Jini wangu Baltazari. Bwana, hiyo ni kwa namba 14 ya Zuchu na Toss, ngoma inaitwa Siji. Namba 13 ni Harmonize akiwa na Marioo, ngoma inaitwa Disconnect, ikiwa ina viewers pale YouTube na milioni 8.1 ndani ya miezi 7.
Yeah man.
Of course, hii connection ya Harmonize na Marioo ina kitu Ina kitu sana, kama Ukiangalia collaboration zao Naogopa, kuna ngoma moja akatoa nyingine, kuna hii hapa Disconnect of course.
sana sana. Sana, sana. Yaani tuseme wakikutana huwa yani tuseme kama vile timu mbili ambazo zimekutana pale, nyasi lazima zipate shida.
Si mtu na mkwewe wakikaa chini wanamaliza mapema.
Kwa hiyo wakikaa studio bwana wanafanya kitu, kwa sababu ukiangalia tokeo wameanza kutoa ngoma pamoja, hakuna ngoma ambayo haijahiti. Alafu hakuna ngoma ambayo sio kali, yani zote kali.
Zote zimeenda.
Yani wanajua, yani wanajua kufanya.
Zimeenda. Afu wanajuana, yani wanajua, afu wanajuana yani.
Kwamba wewe uanze au mimi nimalize, wewe anza mimi nimalize, yani hivyo.
Siku tunakutana sebleni pale, Paula anaandaa juisi, baba shika juisi, Marioo shika juisi.
Ila Kinyamwezi.
Kinyamwezi.
Aisee.
Anaangalia alafu anaangalia hii ndo kopi ya mama mtu hii. Toa Yala, Masanja.
So mchezo.
So mchezo. Itafute hela ipo. Itafute sana.
Sana, sana.
Hela inakuwepo muda wote. So bana,
La sivyo usipotafuta hela mtoto wa kiume.
Ah, hiyo mbaya.
Hawa watoto wazuri unaweza kukuta unaita mashemeji mpaka unakufa.
Mashemeji, unaita mashemeji na kuweka status happy birthday to you mrembo. Kumpata umpati, unamweka status miaka 4, mtu unamweka status tu.
Unajifanya my best friend.
Ah, BFF hamna.
BFF wapi bwana?
BFF gani? BFF which? BFF who where?
Hakuna hiyo.
Acha hizo mambo. Hiyo ndio ilikuwa namba 13. Namba 12 ni ngoma ya Joel Lwaga iko inaitwa Olodumare. Na viewers milioni 6.8 ndani ya miezi 2 tu.
Yeah, man.
Joel Lwaga bwana, tunamjua ana ngoma zake za kuabudu. Kozi hapa ni upande sasa wa kuabudu. Naona Mungu yuko maeneo haya.
Upande lazima tujiweke sawa kwanza.
Mungu kashuka. Tujiweke sawa.
Unapozungumza swala la Mungu, lazima tutulie kwanza.
Tulie.
Tuweke akili sawa. Ehe, hapo sasa tumzungumzie swala bwana Joel Lwaga.
Joel Lwaga bwana, ipo nafasi ya 12 kwenye list ya ngoma 20 za mwaka 2024. Na yeye na ngoma yake ya Olodumare akiwa ana viewers milioni 6.8 pale YouTube, na wasikilizaji wa hii ngoma anasema huyu jamaa anajua sana kuimba. Ana uwezo wa kuimba nyimbo nzuri za kuabudu, nyimbo za kukufanya wewe ulikuwa umeinama chini huna cha kufanya, unawaza ufanye nini, lakini ngoma zake huenda zikakuinua wewe kama kijana kufanya kitu kizuri kwenye maisha yako na ukawa sawa.
Yeah, man. Yes.
Joel Lwaga wewe bwana. Mungu yuko maeneo haya. Ameshuka nasi, na imani.
Ndio maana Tumeweka utulivu kwa sababu tunazungumzia mambo ya kiroho.
Ya kiroho lazima.
Lazima kidogo nafsi zitulie. Tulipata utulivu kwa Joel Lwaga.
Utulivu.
Twenzetu.
Joel Lwaga namba 12. Namba 11 ni Dharau ya Ibra pamoja na bosi wake Harmonize.
Yeah, man.
Ngoma ikiwa ina viewers milioni 15 ndani ya miezi 10.
Yeah, man.
Of course hii ngoma naipenda kwa vitu vingi. Mimi binafsi. Dharau. Naipenda kwa vitu vingi sana kwa sababu hii ngoma wakati inatoka ni miezi, ukumbuke ina miezi 10.
Miezi 10.
So ni kitu cha zamani huko, ni kwa DC hapo, usishukue advantage ya kuzingua.
Yaani hiyo unanihadisia kama miezi 10, basi 11 tufanye.
Iliyopita, Tufanye 10, fanya mwaka mzima, umeisha.
Mwaka mzima, mwaka umeisha.
Yani wakati ngoma inatoka nilikuwa na manzi mmoja hivi, msichana mmoja mrembo sana.
Bebezi hiyo.
Baby mkali sana, ila akasafiri. Sasa wakati anasafiri tulikuwa tunapendana sana kabla hajasafiri. Wakati anarudi sasa baada ya kutoka safari akaanza kubadilika kwa sababu alienda kufanya kazi, yani alienda kufanya kazi yake binafsi. Mfanya biashara.
Mfanya biashara.
So wakati anarudi alikuwa tayari amejipata.
Tayari michongo imekaa sawa kwenye njia,
Michongo imekaa sawa. Alichokuwa anakitafuta kwenye maisha yake Kakipata, yani kama ni fedha na nini.
kimenyoka.
So ule upendo kwangu kwa kama umepungua, sababu sisi tuko tayari tuna kama kitabia cha kukutana labda kila baada ya wiki, tukutana, hata kama kazi ubizi, lakini so yeye akaanza kuonyesha ile dharau kwangu, like Unamcheki sometimes apokei simu, ukimwambia aje afiki, ukienda kwake yani vitu fulani kama tunapishana, na mimi nikaona okay, tumalize hivyo yani.
Lazima mkutane.
Yani tumalize hivyo kwa sababu mimi
ukaamua kubwaga yani.
Kama tubwage tu. Mimi siwezi eti niseme bora ugali dagaa kwenye amani kuliko wali nyama vitani. Mimi huko sipo. Mimi ukisema mambo yameharibika, yameharibika, kila mtu na maisha yake.
Kwa hiyo hicho kipande bora ugali dagaa kwenye amani unakionaje? Ugali dagaa kwenye amani.
Kiko poa?
Kwa bora ugali dagaa kwenye amani.
Kiko poa. Hiyo ndo mimi nasema
Au bora ule wali nyama vitani.
Mimi bora wali nyama vitani. Yaani kwenye vita lakini na enjoy. Pote ile pote. Mambo kujikuta wewe tena ndo saint umetulia.
I say, so mchezo.
mambo hayapo, mambo hayapo.
Hiyo ngoma inaumiza sana, yani kiukweli mistari ya mle inaumiza sana.
Sana.
Na kila mtu inamgusa yani.
Sana.
Katika watu wote ambao walishapita kwenye mahusiano, ile ngoma inawagusa sana, yani inaumiza.
Sema wewe unajua unavyoongea, unaongea kama wewe bro, si ushapita huko bwana.
Mimi nishanikuta sana.
Wewe si ushavuka yani hiyo level ya hiyo level ya dharau manyanyaso si ushavuka?
Mimi nishanikuta sana. Hapana, Nishavuka. Haiwezi.
Umejipata yani.
Sana.
Vibaya mno.
Sana.
Umejipata.
Sana.
Sema nimejipata.
Mimi nimejipata.
Sema umejipata?
Nimejipata.
Umeji what? Sema nimejipata.
Hiyo.
Unajua na kifua.
Dharau manyanyaso. Hakuna hiyo.
Umejipata sana.
Kwa sababu unajua unapokuwa unapita kwenye vikwazo, yani nafsi na moyo huwa unajijenga na kujitengeneza.
Okay.
Kwa hiyo mwisho ukija ukavuka vile vikwazo, ukaja kuishi kwenye maisha ya kawaida, nafsi yako inakuwa tayari ishapata somo na kuna vitu vingi unakuwa umejifunza. Kwa hiyo yani kuja kupata kitu kama kwa maana hata ukija kupata mpenzi akuonyesha tu dharau, sio unaona kabisa ndo yale yale ambayo ameshapitia. Sasa huyu ana maisha yake. Kwa hiyo ataonyesha dharau, unamwacha na dharau yake, unafanya maisha yako. Alafu sasa yeye sasa anajikuta anafanya dharau pasipokuwa na mtu wa kumfanyia dharau.
yani
Wewe muda huo haupo, anamfanyia nani dharau sasa? Ndio level nilofikia mimi sasa.
Sawa sawa. Umejipata.
Vizuri sana.
Hamna shida. Hiyo bana ndo iko nafasi ya 11, dharau ya Ibra pamoja na Harmonize. Mtu na bosi wake amekaa chini, mtu na mdogo wake amekaa chini.
Yeah, man.
Wameamua kuandika ngoma inaitwa Dharau. Of course hata video ya hii ngoma nilipenda kwa sababu waliokuwepo mule ndani, Gigy Money of course tunamjua Gigy Money ni public figure Ni mtu ambaye yeye tu ni bidhaa Yaani yeye tu anajiuza yani kwenye makampuni na nini na nini hivyo.
sana. sana. Ya mimi na kwanza ninachopenda Gigy Money anajiamini sana.
Anajiamini mno.
Hata awe na kitu gani. Yani huwa anajiamini. Yani
yule dada alocheza mure mwingine ambaye anajifanya anamfokea Ibra.
Yule naye kafanya.
Yule kisu Yule pini Yani Mrembo yuko vizuri yani unamaanisha hivyo.
sana. kisu gani? mrembo.
Wanatokaga hapo, hiyo kuna watu wengine unaona tu kwenye muziki yani sijui ametokaga wapi. Yeye anaigiza yule, lakini nishamuona kwenye tamthilia fulani anaigiza.
Mwigizaji yule.
Mwigizaji mzuri sana. Alafu ana Kiingereza fulani hivi kwenye kuongea so.
Basi ndo maana.
Okay. Hiyo ndio ilikuwa ngoma kuanzia nafasi ya 20 mpaka nafasi ya 11.
Yes.
Sasa tunaingia kwenye nafasi zile ambazo ni za lawama. Unajua kuna nafasi kuna lawama nyingi.
Yeah.
Hata shule mkitoa top 10 fulani.
Top 10 yani katika matokeo. Yani katika matokeo bwana, matokeo yanaumiza. Yani ukiona mpaka kuanzia namba 1 mpaka namba 5 haupo, unajipa moyo kwanza. Inawezekana bado kwenye 6, 7, 8, 9.
Mwisho 10.
Ikifika 10 haupo.
Bas.
Kazi huna.
Umekwisha.
Sababu unaweza ukafika nyumbani ukamwambia, "Da mama, mimi nimekuwa wa kwanza." Mtu akakuuliza, mama akamwambia, "Hongera mwanangu, kumbe wa kwanza kutoka mwisho."
Kutoka mwisho, yeah.
Ikawa mtihani huo.
Sasa namba 10 ni ngoma kutoka kwa mwamba kabisa, anaitwa Jaiva na ngoma inaitwa Kautaka.
Yeah.
Hii ni ngoma ambayo kwa mwaka 2024 ni ngoma naweza kusema ni ngoma ambayo imefanya vizuri ndani na nje ya nchi, kwa sababu ukiangalia Nigeria,
yani imemtambulisha vizuri sana Jaiva.
Kapata mashavu mengi unajua Nigeria.
Sana sana sana.
Shazam Nigeria, yeye ndo alikuwa anashikilia namba 1 for almost 2 weeks kitu kama hicho.
Ngoma iko trending kule.
Trending kabisa, wakamtafuta bwana, njoo bwana.
Yeah man.
Kaenda kula mashavu MTV na nikasema hapa safari hiyo.
yeah, Ile ngoma ina historia ya vitu vingi sana. Wewe ngoma ukisikiza unakumbuka nini?
Binafsi nakumbuka vitu vingi.
Nakumbuka vitu vingi.
Wewe shuka kwenye comment pale. Njoo tuambie ukisikiza ngoma ya Jaiva ambayo imempeleka viral ndugu yetu ambao ukapata Wewe unakuwa unakumbuka nini ndani ya mwaka 2024?
Mtoto kauta. Mimi nishapata kumbukumbu. Mimi nakumbuka Gamondi. Yule wa Yanga yule.
Ah, Gamondi okay.
Alikuwa anaipenda sana ile ngoma Gamondi. Gamondi alipenda sana Mtoto Kautaka.
Ah, okay, kweli kweli. Yes, yeah.
Sasa mimi ndo kumbukumbu yangu ipo hapo.
Tunamwangalia na mtazamaji wetu, yeye atatuambia hii ngoma.
Utaandika Mtoto Kautaka ya Jaiva inakumbusha kitu gani kwa mwaka 2024?
Yeah.
Unaweza katika comment hapo. Mahala wewe inakumbusha nini hii ngoma?
Mimi nanikumbusha kitu kimoja tu. Yaani hiyo Mtoto Kautaka ilikuwa nimeenda kufanya kazi sehemu. Nikajikuta nilikuwa niko katika mitikasi yangu ya kufanya kazi. Alafu sasa da aisee, kitu kinaumiza sana. Nikaibiwa stand ya kamera.
Nakumbuka.
Kwa hiyo ngoma ilivyokuwa inapigwa naona kama nimeataka hivi yani.
Kwa hiyo ukaunganisha matukio
Nikaunganisha yani kama vile da, mbona kama nimeataka mwenyewe, lakini nikajichukua mimi sio mtoto. Ila tu ile ngoma ikawa inanijia masikioni, nikasema nikirudi ofisini sijui itakuwaje. Ndio mtoto huyo.
Ndio nenda mtoto Kweli kweli.
Mtoto kauta. Akasema kilichosababisha niache kwa sababu mimi nilifungua kamera. Sawa. Ile stand nikaacha imesimama pale. Sasa siku mambo si ndio mtoto kautaka.
Hapo umeutaka mwenyewe kweli. Mtoto kautaka.
Kwa hiyo ampe una nani, umpe umkate.
Mtoto akilia wembe Acha umkate.
Kwa hiyo hicho kitu yani hiyo nyimbo inanikumbushaga hapa. Yani nikile naikumbuka hapo.
Kwa mtoto kautaka bwana, Jaiva. Tunaipa blessings za maana.
Sana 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 sana.
Kama una tukio lingine unakumbuka kuhusiana na hii ngoma, andika kwenye comment hapo. Mtoto kautaka.
Tuambie.
Tuambie unaikumbukia kwenye tukio gani.
Tuambie.
Mapema sana sisi tutasoma comment zenu hizo.
Sana. Sana sana.
Of course namba 9 ni ngoma kutoka kwa Jux inaitwa Nisiulizwe, ikiwa na viewers milioni 11 pale mjini YouTube ndani ya miezi 10. Jux huu mwaka naona kama Kabadilika.
Kabadilika. Lazima, lazima.
Kabadilika.
Kulingana na game linavyotaka yani.
Ila Nisiulizwe unajua ni Jux. Yani Nisiulizwe ni aina ya Jux kabisa ambayo sisi tumemzoea.
Jux. Yani ule ndio yeye.
Ni aina yake yani ile.
Lakini sasa unajua kwa nini Jux anabadilika?
Yani yeye mtu wa kuimba.
Jux anabadilika kwa sababu unapokaa na watu ambao wanafanya mziki wa biashara. Sawa. Haimaanishi kwamba Jux afanye mziki wa biashara, lakini kuna ule mziki wa biashara kwamba mziki unahitaji, yani sasa hivi mziki wa dunia unahitaji nini? Yani masikio ya watu wanataka nini? Masikio ya watu wanataka mziki wa design hii. Sio kwamba hana hit, yani nyimbo za Jux ni nzuri. Yani nyimbo zake, uimbaji wake ule, yani yule Jux yule Ni mzuri na nyimbo zake ni kali.
mzuri.
Lakini hii alivyobadilika sasa hivi, hiyo ndio biashara sasa inataka. Kwa sababu ukiangalia kuanzia Enjoy, si ndio? Angalia numbers. Afu njoo nyimbo zake za chini, angalia numbers.
Imefanya vizuri, vizuri sana.
Imefanya vizuri kwa sababu kumbe sasa mziki wa biashara unahitaji vile. Yaani kwamba ili upate namba sasa hivi za kutosha YouTube na platform zingine, lazima uimbe nyimbo za style hii.
Kaa chini angalia watu wanafanya Wanafanikiwa wanafanya nini?
Wanafanya nini? Yaani useme tu kwamba mimi nasimama hapa, mimi yani mimi hapa, mimi yani ubishi kwenye game.
Kuna wasanii wengi wabishi wako wapi?
Sana, wengi
Yaani kuna wasanii kibao mabibi bwana, mimi na stick na muziki wangu.
Kuna wasanii wengi wakwambia mimi siwezi kuimba piano, siimbi.
Angalia collab wanazozifanya.
Lakini wanafanya kwa sababu Huo ndo muziki ambao ulipo.
Wasanii wa kawaida.
Yaani sasa hivi ndo muziki ambao upo sasa hivi.
Umo yani.
Kwa hiyo Jux tunampongeza sana kwa sababu alikaa na watu ambao wanafanya muziki biashara, wakamwambia huko toka, huko imba.
Achana nako.
Ukiwa unataka kuimba kuburudisha nani wako ili watu wako wasikuache, imba, lakini toka huko njoo huko. Huku ndo kuna hela.
Hela ipo huko yani, sio
Na wewe muangalie Jux tokea ameanza kuimba hizo ngoma, kwanza watu ambao wako nao wanafanya nao hizo ngoma ndo watu wake wa karibu, kwa sababu anaamini huku ndo kwenye biashara na nikifanya jambo lazima liende.
Liende kwa sababu watu ambao wana roll nao.
Ni watu ambao
kapata mpaka Manzi Mnigeria afanya masiara.
Sio mchezo ile ngoma zile, sio mchezo.
Ngoma, sio mchezo, sio mchezo.
Kila siku nalialia kaka.
Watu wanataka wacheze kidogo
watu tutoke tu kwa okay, yani acha Jux, lakini simu hata Mario.
Marioo alianzia huko, alikuwa analia sana, alikuwa analia sana, lakini alipotoka huku kidogo, yani alipotoka akaja kwenye biashara. Wewe unaonaje Marioo?
Kuna kipindi anafikia ukiumizwa,
Unamsikiza Marioo unasema Yani mimi nilikuwa na watu wangu wawili, ningemsikiza Marioo, ningemsikiza Jux.
Marioo inatosha. Unajikuta kama umekuimbia wewe, kama alikaa saba na mahala kateno, ngoja tuandike nyimbo kuhusu wewe.
Acha. Kuna ngoma moja ya Jux ya utaniua. Nilikuwa hapo ushapenda, alafu sasa unakuta mwanamke anakupeleka peleka, yani unaona yani kama kanitendei haki.
Uelewi, yani nimejichanga changa si nini? Yani umejichanga yani. Lakini wapi? Yani mixa kujichanga lakini bado
Yani nyimbo za wasanii ambao Jux na Marioo ambazo za kuwaliwaza watu ambao wanaumizwa na mapenzi. Ni nyimbo ambazo yani ni film ambazo ipo ni maisha ya halisi ya watu ambao wanaishi.
Sure.
Yani ambao wanaishi kwenye maumivu ya mapenzi. Yani ukiisikiliza I say
unaona kabisa ili hali basi hapa kukaa kusikiliza kwa sababu umeumizwa na nini.
I say
so mbaya kwa sababu ni watu ambao tumewasikiliza kwa muda mrefu na wameshare na sisi vitu. Yani ujue sisi tunashare maisha yetu na wasanii kupitia kazi zao za sanaa.
Muziki ni dawa.
Ukisikiliza una meditate.
Muziki ni dawa. Yani muziki ni dawa kubwa sana.
Mimi nikiwa na shida yani labda nina stress.
Sasa mimi umesikiza sorry, hapo uliposema nikiwa na shida, kuna nyimbo fulani ikaja kichwani. Hakuna kitu kibaya duniani kama shida.
Yaani kila sehemu umeandikiwa yani. Ukitaka kitu fulani ukijisikia raha unasikia raha Marioo. Unazozipata kwa mtu wako.
Yaani una enjoy na ile nyimbo sasa muda ule ndio inakuwa na nafasi yake sasa. Unaona sasa hapa sasa hii nyimbo ndo wakati wake huu. Yaani mkiwa na furaha mna amani, yaani nyimbo fulani ambayo unasema yani yes.
Sasa mimi nikiwaga na stress sana. Nasikilizaga nyimbo moja, yani nikikaa na meditate, yani kama nataka kufikiria kitu afu akili yangu iko sawa. Namsikiliza Vitali Maembe.
Mzee wa Bagamoyo.
Mzee wa Bagamoyo. Ana ngoma yake inaitwa Salama. Jarabi Salama. Bro. Acha, yani hata kama nilikuwa nina stress gani.
Yule jamaa sema yani unajua yule jamaa yuko katikati, yani kama yani yupo lakini unaambiwa yani Bagamoyo
hiyo ndo star Bagamoyo, ndo star.
Yani hakuna star Bagamoyo kama Vitali Maembe.
Alafu anatukuzwa. Unajua kuna mtu
kwa sababu unajua yule ni mtu ambaye nchi za watu, yani wale wageni wote wanaokuja na nini, watu ndo mtu ambao wanamkubali sana.
Wanakutanishwa naye ni Hata ngoma zake, ngoma fulani hivi za culture fulani hivi ya Kiafrika na so, Mimi ndo mtu ambaye namsikiliza nikiwa nataka kutengeneza kitu kichwani.
sana sana sana. anajua anajua. Kwa kuna funzo fulani huwa unalipata yani.
Meditate yani. Kwanza vile vitune.
Sasa ile sio anafanya muziki kwenye asili yetu kwa sababu mle kuna marimba, kuna ngoma mle, yani vinapigwa vile vitu ambavyo yule ukisikiza ile marimba unasema
kwa mimi nikimsikiliza yes. Hapa sasa niko nyumbani Tanzania.
Hapo shatuma 200,000 ya nani afu mtu ajaja.
Inauma sana hiyo bwana.
sana
Namba 8 baada ya namba 9 ni Jux, ngoma yake inaitwa Nisiulizwe.
Yeah man.
Namba 8 ngoma ya Mapozi ya Diamond Platnumz akiwa na Mr Blue pamoja na Jay Melody. Hii collab ni kubwa
sana sana.
Kwa sababu nasema kubwa kwa sababu Diamond ni giant.
Yeah.
Mr Blue Ni giant na legend kabisa yani legend wa muziki.
legend.
Alafu Jay Melody ukiongelea wasanii ambao wamekuja kwa nguvu kubwa ni yeye.
Yes.
Yani kaja kwa nguvu.
Yeah man.
Kwa sababu nakumbuka mwaka 2010 na kitu kama 2010 na 15, no sio 15, nilikuwa mdogo, 15 nilikuwa bado kitu kama kwenye 18 hivi au 17.
Zungumza humo kwa sababu ukirudi nyuma huku adabu ilikuwa bado.
Huko kwenye 10 na hizo 17 18 nilitoka na mdogo wangu kipindi kile ndo mkiwa shule mkisikia kuna ile school bash ilikuwa inaandaliwa school bash na Clouds Media pale.
Yeah man.
So ile school bash wakati wanaiandaa, unajua ni wanafunzi. Kuna wasanii wanakuja pale. Sasa mimi nilikuwa sio mtu wa kuona wasanii sana. Kwa hiyo nikamwambia mdogo wangu twende tukachukua tiketi pale Kinondoni Studio.
Yes.
Tukaingia school bash. Mimi na mdogo wangu wa pili yule.
Fika pale naona wasanii wengi. Sasa kila msanii anayekuja mnashangaa, yani unajua ile uelewi, unafurahi.
Yani uelewe, yani kwa muda unatamani umshike mkono,
Yani unakuta kuna watu wengine ndo OMG wa OMG ndo wako fire ile sijui ile sijui swing. Yeah. Basi, kuna muda umeona Conboi kachana kama kaangalia, unahisi kama kakuangalia, Conboi, Conboi, unamuita Conboi, Conboi, yeah. Vitu kama hivyo. So ni ndo siku hiyo ambayo namuona nani, Jay Melody kwa mara ya kwanza ana perform. Alikuwa na ngoma yake ya Goroka ile.
Goroka.
Ile ndo ngoma yake na hisi ilomtambulisha Goroka. Lakini alipopanda alivaa kishati fulani kivintage, kisuruali cha kawaida, mwembamba kipindi hiko, akavaa na kilemba kama anaenda kuswali.
Anajitafuta hapo.
Jitafuta. Kwa hiyo alipopanda akapanda na ngoma ya Nandy. Sijui sio endelea hapo. Akaingia na kivuruge. Akaanza kusema, sasa tunajua watu wanataka vibe, afu anaingia mtu na kivuruge kavaa kisheshe.
Watu wanamuona hatuelewi.
Watu nani? Sasa alipokuja kuimba nyimbo yake Goroka, ndo watu hii nyimbo mimi naijua hii. Yani sio kama mtu anamjua yeye. Yani mtu
Yani mtu anaona kama mtu kaenda kuimba karaoke.
Hii nyimbo mimi nimeisikia ndo kaimba huyu. Sasa wakati anashuka yeye ndo alikuwa anatangaza mchombo pale, naye akasema, bwana Jay Melody.
Alafu kipindi Jay kashapita THT, alipita THT.
Yeah, alipita.
Kwa kipindi hicho alikuwa yuko THT.
Alikuwa THT. So ndo kipindi ambacho Jay anafanya vizuri akaja mpaka leo. Kwa hiyo ngoma ya Mapozi ambayo iko Diamond, Mr Blue na Jay ni watu ambao wana historia na mziki hawajatoka tu from nowhere, wana historia na mziki.
Sana, sana, sana. Yeah, ni kweli.
Diamond kana mziki kijana kabisa mdogo.
Yeah, ni kweli.
Mr Blue ndo kabisa Ona video zake mtoto.
Mtoto. Mr Blue mtoto, kwa sababu Mr Blue anasoma, yuko sekondari ndo anaanza mziki.
Sekondari anaanza mziki.
Kwa sababu ile kipindi anatoa nyimbo yake ya kwanza, yani sisi tunasikiza historia bwana Blue sio ataacha shule, sio yani unajua ile yani watu wanasema Blue jua bado anasoma ujue, yani
itakuwaje sasa?
Ataacha shule yani sio itakuwaje. Lakini sasa unajua vitu zamani sisi kipindi kile ilikuwa vijifichi. Yani watu tunasikia Blue, mara unasikia skendo bwana, Blue shuleni sio kama atakubali kuchapa hata hizo fimbo. Ndio imetoka Blue ujue. Imetoka ile Blue Blue ujue nyimbo yani hit ujue.
Song.
Yani unasema hivi atakubali kwa kuchapa fimbo ule. Ujue nyimbo ilienda unamuona Yani star.
Huyu star hata mwalimu anakuwa anajifikiria. Inakuwaje unamchapaje fimbo Mr Blue?
Huyu inakuwaje huyu? Au na kwa tukaja kusikia akaacha shule. Sasa sijui kama kweli aliacha au ilikuwaga vipi, lakini tulisikia kwamba aliacha shule.
Aliacha Blue. Blue aliacha shule.
Umeona, kwa sababu nahisi kwa sababu unajua ukishakuwa mtu maarufu alafu yani uanze kuendeshwa endeshwa unaona kama yani
Unaona kama vile mtu anakupanda kichwani yani.
Yani pale alipo leo Divoice, alafu kwa mfano yeye anasoma form 5 na 6, alafu mwalimu anampelekesha pelekesha vile alivyo.
Tayari una jina. Wewe unaanzaje mtu kashatembea na Lulu Diva?
Kwani
Unaanzaje mtu yuko na Lulu Diva?
Yupo naye.
Unaanzaje? Yaani mtu yuko na Lulu Diva kama mpenzi wake, unaanzaje kumpiga fimbo?
Kama mpenzi.
Mpenzi.
Pika pakua wale.
Wale pika pakua bwana, sisi tunajua mambo.
Hivi Lulu Diva na Divoice nani mkubwa?
Sasa Divoice anamwamkia Lulu Diva asubuhi.
Hawezi kumwamkia.
Na lazima yani ukiachana na upendo.
Amwamkie. No.
Yani ukiachana mapenzi, ingekuwa tu kikawaida yani.
Hawezi. Hawezi.
Yani hapo kwenye ingekuwa hapo kwenye mahusiano.
Hawezi.
Kwa nini?
Kwa sababu umeona sisi wanaume tuna kitu hiki kimoja. Tofauti ya mwanaume na mwanamke heshima, sawa? Ina utofauti mkubwa sana. Mimi mwanamke akinzidi miaka 10 siwezi kumwamkia kwa sababu naona kama level yangu. Lakini mwanamke akinizidi miaka kuanzia miaka 25 mimi namwamkia. Kwa sababu naamini kwamba huyu ana uwezo wa kunizaa. Lakini miaka 10 brother.
Unasema kweli.
Siwezi kumwamkia. Ila mwanamke mzidi miaka 4 anakuamkia.
Sasa wewe ngoja mawala. Tufanye hesabu tu rahisi. Divoice ana miaka mingapi?
Divoice
Kama kamaliza form 4 sio mwaka juzi ana miaka mingapi?
Yaani unaweza kuta hata 20 bado hajagota au ndo kwanza kagota.
Sawa, 20, kagota 20. Lulu Diva miaka mingapi?
Diva anakuta na 24. Sasa kama Wema Sepetu ana Wema Sepetu ana 25, dada wa taifa.
Wewe bwana, Hapana bwana. Wema Sepetu miaka 25. Ana 40 yule na kitu.
Ana 25, liko wazi.
Wewe, hapana bwana.
Basi kama ana 26 mwaka huu.
Yaani Wema Sepetu akiweka vyeti vyake mezani yuko sawa na Madonna.
Bwana mtake radhi dada wa taifa bwana.
Akiweka vyeti vyake mezani.
Mimi na uhakika kabisa Wema miaka 30 hajafika.
Hiyo ana 40 na kitu.
Hapana.
Jamani, twende kwenye comment. Wema, kwa wewe unavyomwona Wema Sepetu. Mimi nasema hata 30 hajafika. Ndugu yangu anasema 40 inawezekana akawa na gota.
Yuko sawa na Madonna.
Kwani Wema na Diamond nani mkubwa?
Yaani yule yuko sawa na Madonna. Wema mkubwa.
Hapana, Diamond kamzidi mbali sana. Diamond si mkubwa ule kabisa.
Diamond unajua miaka mingapi sasa? 35 sio na
Anakaribia 40 au bado hajafika?
Bado. Sasa Mondi ana miaka ya Ali Kiba.
Kiba si ana 36. Mkubwa ni Dully Sykes peke yake.
Alijua miaka 36.
Dully ndo mkubwa.
Akaamua achomoe 10 nzima.
Dully ana 40 na, si ndio?
Yule mkubwa, yani wasanii wasanii wengi.
Dully ana 40 na Dully aliweka wazi ya kuficha kwa sababu Dully hata akisema ana miaka 45, yani ukimwangalia.
Wasanii wengi. Bana, hiyo ndo ilikuwa namba 8 ya Mapozi, Diamond Platnumz, Mr Blue na Jay Melody.
Yeah, man.
Tunaingia namba 7 sasa. Namba 7 imeshikwa na Marioo akiwa ngoma yake inaitwa Hakuna Matata.
Yeah.
No, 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 no. Ti, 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 ti. Hii ngoma bwana ameiona mpaka rais.
Hakuna matata. Unajua kuna matata ni msemo fulani ambao wageni wengi wanapenda sana kuutumia.
Wanaotumia sana.
Yani ukizungumzia Tanzania au vivutio vile lazima yani ukienda sehemu nyingi za vivutio lazima ukute kibango kimeandika
Hakuna Matata.
Yani Tanzania ni sehemu ambayo wageni wengi wanaiheshimu sana kwamba ni sehemu ambayo yani kuna amani ya kutosha. Yani hakuna matata, inabeba vitu vingi sana.
Hakuna matata, no worries, usiwe na hofu, usiwaze.
Na ndio maana unakuta wazungu wanapenda sana kipindi cha likizo kuja huku kwetu. Kwa sababu ni sehemu fulani inatulia yani.
Na Marioo kumbuka alikuwa na alifanya nini alifanya listening party yake ya albamu yake ya Godson, ambayo imefanya vizuri Ngoma zake zimefanya vizuri na Nzuri ni kwamba Marioo katuletea kitoto cha sanaa, kitoto cha sanaa, tuseme cha sanaa.
Godson, sana. sana. Cha sanaa.
Kwa sababu familia ya sanaa, Ndoro wa sanaa.
Familia ya sanaa. Kwa sababu ukija baba mwanamuziki.
Mwanamuziki.
Sawa. Ukijisema mtoto mama ambaye ndo Paula, yeye anapenda mitindo, si ndio?
Mitindo, yeah.
Ndo sanaa.
Hata kwenye kuigiza pia namuona, ndo sanaa.
Ndo sanaa. Ndo sanaa, mitindo pia ni sanaa. Ukija bibi ni muigizaji.
Muigizaji.
Sawa. Ukija babu
Mtu wa gym.
ndo mpishi kabisa.
Babu ndo balaa.
Babu ndo mpishi kabisa ambaye ni legend wa, yani katika maproducer.
Mpishi kabisa. Hapo umezungumzia babu huyu mwenyewe, yani mwenyewe yule. ambaye kamtengeneza Hapo sasa.
Yani babu kabisa mwenye Paula. Yani nimekuja kwa familia, yani nimetaja familia yote ambayo inamzungumzia mtoto wa Marioo.
Okay.
Yani kuanzia Marioo ni msanii, ukija Paula mwanamitindo pia ni msanii, ukija bibi ni muigizaji, ukija kwa babu
mpishi kabisa, producer. Na babu wa kambo. Kuna babu wa kambo siku hizi mjini hapa, nilikuwa makini sana.
Oh, so mchezo.
Okay, yuko Hakuna Matata nafasi ya 7, nafasi ya 6 anasimama Jay Melody, ngoma inaitwa Baridi.
Yeah man.
Hii hapa ngoma ina viewers milioni 11 ikiwa miezi 9 tangu itoke. Na Jay Melody of course tumemwongelea hapa. Ni mtu ambaye tunampa respect zote.
Sana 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 sana.
Ngoma yake ile Nakupenda
We nakutaka we, wako sijiwezi.
ile ngoma mwanangu ilikuwa balaa sana. Ilikuwa balaa sana. Ilikuwa balaa sana ile ngoma.
So poa yani, so poa.
Hatari, hatari.
Alifanya.
Ile ngoma kuna watu nawafahamu walitumia kupata watu wengine.
Yes.
Washikaji kabisa walitumia ile ngoma kupata watu.
Mimi nachojivunia kwenye nchi yetu. Hasa kwenye upande wa mziki. Kuna waandishi wengi sana ise.
Yeah.
Kuna waandishi wengi ambao ni wazuri yani wana.
Watu wanaandika yani.
Alafu kuna wengine Kwa sababu yani kwenye list ya waandishi wako wengi. Wako wengi sana ambao wanaandika nyimbo yani. Kwa sababu Jay Melody katika waandishi, Jay Melody lazima umweke.
Iko vizuri, iko vizuri.
Kaandika kuna nani huyo? Lord Music.
Yeah, Lord Music anaandika.
Sawa, mwandishi pia kuna Kusa anaandika. Marioo pia. Unajua wote wao ni waandishi ambao wanawaandikia sana watu. Sema Wanakuwa hawaweki wazi ambao wanaandika sana.
Sana. Wanaandika sana.
Wanaandika for nani?
Watu tunapa maua yao.
Sana.
Uandishi na kwenye kuimba wako vizuri, kwa hiyo tunapa maua yao sana.
Vizuri sana.
Ile kwa namba 6 Jay Melody na Baridi.
Yeah, man.
Namba 5 ni Zuchu na Daddy Police, ngoma inaitwa Zawadi.
Yeah.
Pokea zawadi ya upendo wangu.
Nyimbo kali sana. Nyimbo kali sana.
Ngoma fulani ambayo ina mahadhi ya tuseme ni muziki wa aina gani? Muziki fulani kama anakuja kwenye dance fulani, yani kama kwenye dance fulani.
kama kwenye dance,
Kuna ile muziki fulani ile kama ile Neria, yani design ile, yani muziki ule.
Yeah, man.
Mimi bwana nampa shout out za maana Zuchu kwa sababu Zuchu mpaka sasa hivi ameprove kwamba yeye ni msanii kamili.
Yeah, yes. Yes.
Yani kwenye upande wake wa kuimba.
Na anaujua na yani uzuri wa Zuchu anabadilika.
Hapo yani
na ndo kitu ambacho kinaweza kumfanya akafika mbali zaidi kwa sababu kwa staili yoyote yeye anafanya, yani staili yoyote anafanya. Yani hajajiweka msanii sehemu moja. Unajua wasanii wetu wengi ambao wali drop nyuma walikuwa wanafanya mziki design moja. Sasa wanazungumzia wa kike.
Wa kike, yeah.
Acha wa kiume, wa kike. Wa kiume sisi wa kiume wana force, ila wa kike,
wa kike wengi
wali drop kwa sababu akishikilia sehemu moja ni hiyo hiyo. Wengi sana ni ambao yani wako nomo, lakini kwa maana hawawezi kufanya mziki mwingine. Sawa? Yani wengi wamepotea. Wengi. Yani wapo kama hawapo.
Mimi kuna msanii ambaye nilikuwa nategemea angekuja kuwa mkubwa. Wakati ana hit mimi nilikuwa mdogo sana. Ila kwa ngoma zake nilivyozisikiliza nikafanya ka uchambuzi fulani kwamba unajua kuna mwanamuziki anakuwa na consistency fulani akiimba ngoma mbili tatu, so huyu ana kitu. Baby Madaha.
Baby Madaha. Baby Madaha sinalimba Amore.
Amore. Yani kabisa huyu mtu alikuwa na kitu Tanzania ilikuwa haijapata mtu kama yeye.
Kweli,
alafu akakileta and then alivyokileta akaondoka nacho. So mimi nikasema kwa kipindi hiki sasa nikasikiza ngoma za kipindi kile. Nikasema alikuwa na kitu kikubwa sana. Kama angekishikilia of course angekuwa ni mtu ambaye tunamuimba. Of course ana jina, aliigiza and everything other stuffs, lakini
Baby Madaha anajulikana, sema ndio hivyo tu.
Sasa hivi yupo kwenye masuala ya usajili na makampuni ya nilimuona maeneo hayo. So ndio hivyo
wasanii wengi sana wamepita, yani ndio nakwambia kama nilivyokuambia, yani wana stick sehemu moja. Afu ile ndio inashindwa kuna nini, kwa sababu ukimfuata kwa mfano Recho, sawa, Recho Kizunguzungu sijui, ukimfuata ukija Lina Sanga,
Lina Sanga, yeah.
Ni watu ambao walitengeneza majina, lakini kuna ule nani anaitwa pia alikuwa THT
Mwasiti, Mwasiti she's a legend.
acha Mwasiti. Acha Mwasiti. Mwasiti yupo, sema yeye mwenye tu, lakini Mwasiti anaweza kubadilika. Mwasiti jua
anabadilika. Alafu Mwasiti mimi naona kama Zenifani kama kamaliza. Yani kwa alichokifanya.
Yani Mwasiti umeona Mwasiti? Yani Mwasiti anavyoishi maisha ni kama anavyoishi Jide.
Yeah.
Yani wanafanya mziki lakini sio kama sasa hao niliokutajia ni bado walikuwa wachanga, alafu hawakufanya vitu vikubwa muda mrefu, yani vikubwa sana, yani ilifikia hatua ikawa hivyo. Alafu kitu kingine mimi ninachohisi kinacho waweka down sana madada zetu kwenye mziki ni mahusiano.
Mahusiano. Yani wanakuwa wana base kwenye mahusiano kuliko career yao ya muziki.
Yeah, wengi sana. Kwa mfano wewe tunamheshimu sana Vanessa Mdee, lakini kitu gani kisababisha a drop muziki, aache muziki? Yani aseme ngoja muziki wa ndani achana.
Mimi nahisi tu ni yeye na maamuzi yake, labda na kwa sababu hata ile sababu aloitoa alisema yeye mwenyewe kaamua tu kuwa mbali na muziki, aangalie career, aangalie maisha yake. Unajua wenyewe wanavyosema, wanavyodai, wanasema ukiwa kwenye muziki kuna vitu huwezi kuvifanya. Yaani wewe kuna vitu jua kabisa huwezi kuvifanya. Yaani ukiwa mwanamuziki maana yake wanasema ratiba yako ya maisha ya kawaida inakuwa tofauti na mtu mwingine. Wewe ni unalala mchana, unakesha usiku, ukiamka uko studio, kutoka studio umeenda, yani huna ile time ya kusema ile me time, unaita me time.
Huna time ya kusema bwana, mimi leo naamua naenda nafanya kitu fulani, kitoka nikipika, nitakaa na mwanangu, nitacheza naye, nitafanya hivi, naenda boyfriend. Kwa hiyo hilo nasema hawaipati kama wasanii. Ndio maana kama unaona wasanii wengine hata Marekani tunashuhudia mtu kama Justin Bieber, kuna kipindi aliacha muziki. Akamrudia Mungu, akaokoka kabisa, akaoa mdogo kabisa. Lakini tena akarudi. Yaani kuna kipindi mtu anaamua tu kupumzika, alafu anarudi. Kwa hiyo mimi Vanessa nimemuelewa alivyosema anaacha muziki, nimemuelewa.
Kwa sababu ujue Vanessa ameacha muziki, yani ameacha muziki kwa kutuumiza.
Alikuwa kwenye kipindi level nzuri.
kwa sababu katika Mimi wasanii ambao wa kike nilikuwa na wakubali wakitoa ngoma yani inakuwa hit, alafu mavideo yake alivyokuwa anafanya, yani anaenda yani ni mtu ambaye alikuwa anaona kabisa anafanya investment kubwa kwenye muziki wake. Lakini alivyokuja kufanya ile ghafla
ukabaki na majonzi.
mimi nikajiuliza, inakuwaje? Yaani unaacha kitu ambacho bado kinakuhitaji ukifanye.
Kweli.
Alafu bado sio kama umepoteza mashabiki, yani bado kuna watu bado wanakubali wewe muziki wako, wanakuhitaji uwepo.
Alafu unaacha, unaumiza watu yani.
Alafu unaacha. Yaani ikawa da, nikasema hapana.
Kwa hiyo bwana, tunaendelea. Hii kwa namba 5 ni Zuchu na Ladipolizi, ngoma inaitwa Zawadi.
Yeah, man.
Namba 4 ni ngoma ya Phina, Sisi ni Wale.
Sisi ni Wale.
Kwa mwaka 2024 wadada wengi ambao nina namba zao kwenye simu yangu wameitumia hii ngoma kama inspiration kwao.
Sana, sana.
Yani nimeona hakika sana status, sisi ni wale, sisi ni wale. Sisi ni wale, maana yake tuna tabaka letu. Labda tulidharauliwa lakini baadaye Mungu akatuona. Kwa hiyo Wanakudharau.
yani kuna watu wanakudharau. Na kweli ipo. Hata adabu leo hapo kuna watu wengi wanakudharau sana kwa sababu hauna. Inawezekana ukahisi sasa hivi unacho lakini hauna.
Hauna kabisa.
Na yani bado. Kwa hiyo kuna watu wengi sana wanakudharau, afu wanakuchukulia kawaida.
Wanakuchukulia poa sana.
Yani kwamba huyu kawaida. Lakini hakuna kitu ambacho kinaleta heshima kama pesa. Pesa inafanya unaheshimiwa sehemu yote. Adabu, ukikaa na mtu mwenye pesa, ujue na wewe ambaye hauna pesa kwenye familia, mdogo wako ule wa pili hata wa mwisho akikutangulia akawa na pesa, brother, kama nyumbani kwenu kukatokea kuna shughuli, mtu wa kwanza ambaye anaweza akatumwa kwenda kuchukua maturubai na kuni ni wewe.
Kabisa. Si una hela.
Kwa sababu yeye kwanza akija yeye anapewa cheo cha baba, anakuwa anaitwa baba.
Baba.
Mama anamuita yule baba, baba naye anamuita yule baba. Baba karibu. Adabu, mletee mdogo wako maji.
Karibu baba.
Yaani adabu, mletee mdogo wako maji.
Mletee
Kwa sababu kwanza hataki kusumbuliwa, kuinuka inuka, asisumbuke. Kwa sababu na wewe utafuata, kwa sababu unajua akiondoka ataniachia laki 200,000. Huwezi kuona kwamba kama dharau. Kumbe ile ni dharau, lakini ni dharau ambayo hauna pesa.
dharau, Huna hela. Hela huna.
Kuna mfano mmoja mtu anakuambia wewe adabu na mdogo wako ana hela, mdogo wako anakaa Magomeni, sawa anakaa Magomeni, wewe unakaa Tabata relini, alafu mama na baba anakaa Barakuda. Imetokea taarifa yote ya msiba yeyote, bwana bibi amefariki, mtu wa kwanza atapigiwa simu yule mdogo wako. Kwa sababu inaweza akaja akasolve mambo ya yote ya nani. Akiona hapatikani utapigiwa wewe, unaambia adabu uko wapi? Hapa nyumbani kuna matatizo, ila sikia, nenda panda gari, nenda Magomeni, kampe taarifa mdogo wako kwanza aje wajue kama huku kuna tatizo, kwa sababu hapatikani.
Yaani ndio muhimu sana kwa sababu tayari ana mkwanja.
Umeona? Kwa hiyo kikubwa tutafuteni pesa.
Tafute hela, tafute hela.
Ndio inaleta heshima ya mtu. Hela inatengeneza heshima.
Sure.
Yaani pesa ya, watu, kuna watu wakwambia pesa, pesa nini? Pesa ina, no. Pesa ndio inajenga heshima kokote pale.
Kabisa.
Yaani kwa ndugu, kwenye familia yote, kwenye ndoa, kwenye mapenzi, kwa ndugu, pesa inatengeneza heshima.
Fedha ndo kila kitu.
Yaani ndo kila kitu.
Money talks.
Sana.
Money gives you heavy.
Yaani pesa inakufanya mtu anakupa siri zako wewe ambao unasema na mtu mwingine.
Kwa sababu ya hela tu.
Hivi hivi nayo, yani ukiwa una hela, mimi nikikusema na mtu tena mtu anachangia kukupona.
Hivi Mawala, sisi ni wale ya Phina, unaweza kuitumia kwenye situation gani ya maisha yako?
Ya maisha yangu.
Yani kwa ufupi situation ya maisha yako ambayo unaweza kuitumia hii ngoma.
Yani ukweli kabisa yani. Mimi kuna kitu fulani ambacho kilishia kunitokea kwenye maisha yangu. Nilishia kuwekwa ndani polisi yani.
Yeah.
Kwa sababu ya mambo ya tasnia. Lakini kwa haki yangu alafu nikawekwa ndani.
Yani haki ni ya kwako mwenyewe lakini
yani haki ni ya kwangu. Nimemfanyia mtu kazi. Alafu katika kuongeongea mimi nikamwambia bwana sawa, mimi naondoka na hivi vitu. Niletee hela yangu nikupe vitu vyako. Kwa hiyo yule mtu alichofanya yeye sio kwamba kaenda kuchukua arabi. Yaani kaenda polisi kuchukua polisi mmoja na bunduki na wagambo wawili. Alafu amekuja na pingu nyumbani.
Wakakubeba.
Wakanibeba Mpaka ndani.
mpaka ndani.
Nafika nauliza shida nini? Kwanza hawakutaka kunisikiza, nikajua kabisa yani kwamba napelekwa polisi afu polisi hataki kunisikiliza mimi. Ile ni kesi ya madai. Kesi ya madai unanikamataje unaniingiza ndani?
Hawezi.
Nisikilize mimi ambaye yule sikakuletea malalamiko. Sikiliza na upande wa pili. Kwa maana nikajua hapa tayari kuna mkono ushapelekwa kwamba bwana akija huyu kamateni, kwa sababu kesi ya madai huwezi kuja kunikamata direct.
Haiwezekani.
Kwa sababu mimi sio mwizi, siuzi madawa,
maelezo tuelekezane.
Mimi sio jambazi. Unakujaje kunikamata? Kwanza unakuja na gambo ina polisi mmoja afu ukiwa na bunduki.
Hivi mgambo sio polisi?
Mgambo? Mgambo sio polisi. Mgambo sio polisi. Ni wale ni yani wanaitwa nini wa jiji?
Jeshi la akiba.
Yani ni maaskari wa jiji.
Maaskari wa jiji.
Sio polisi wa kawaida.
Sio polisi bwana.
Ni maaskari.
Sasa mbona unacheka? Mimi nilikuwa sijui. Kumbe mgambo sio polisi.
Mgambo sio polisi.
Basi sawa.
Polisi. Ukitaka kusikia kama unaona ile nyimbo fulani ilikuwa ni Mnanda. Minanda unashia kusikiliza.
Mgambo
ile kondakta akaja juu akasema haiwezekani. Mgambo sio nini.
Akasema mimi ni chombo cha dola.
Akamwambia inabidi utoe nauli.
Toa nauli hapo. Hamna chombo cha dola, ni mgambo sio askari. Bana, hiyo ni Sisi ni Wale ya Fina ndio ilikuwa nafasi ya 4.
Yeah.
Ikiwa pale YouTube ina viewers milioni 16. Unajua sasa watu wanapiga sana viewers YouTube.
Sana sana sana.
Wanakimbiza so.
Nyimbo ikihit lazima.
Lazima.
Yani nyimbo ikihit lazima hata video yake sana sana.
hata video yake wale sio mbaya Na ameshuti majagi kama
majagi.
So ni ngoma kali. Namba 3 kwenye listi ya ngoma 20 bora za mwaka 2024 tu kwenye top 3 sasa.
Yes.
Na mtoto wa kwanza, wa pili na watatu unapata zawadi. Unajua kwenye ile shule na nini. So namba 3 tuna Nandy akiwa amemshirikisha Ali Kiba, ngoma inaitwa Da.
Yeah.
Da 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 da.
Nice song.
Ngoma kali sana.
Nice song.
Hata vizuri, hata video ni kali.
video Hata video kali.
Video ni kali mno. Sana sana sana. Video ni kali. Ali Kiba kwenye verse yake kaua sana. Unajua Ali Kiba ana uhindi fulani.
Kanyosha. Yeye kulalamika ule.
Lazima.
Afu tokea Ali Kiba aanze mziki. Ali Kiba ukimshirikisha bwana kwenye nyimbo yako,
ujipange.
Yaani mimi nikisikiza kolabo nyingi ambazo kashirikishwa Ali Kiba, lazima kunyonge.
Mimi naona kama Christian Bale naye mbaya sana
Kwenye kolabo akishirikishwa kwenye Naye ni mbaya sana.
Ukimshirikisha. Mbaya sana kwa sababu jamaa anaonekana anaimbaga mpaka anaumia. Yaani unajua anaimba mpaka anaumia.
Yaani unajua mimi nasemaga uzuri wa kitu ambacho sio cha kwako, ukimsikiliza aloimba alafu bwana wewe unabidi upige verse ya pili. Kwa hiyo ukamsikiliza wa kwanza aloimba, unaona kabisa hapana. Umeona kama kafanya unyama sana. Kwa hiyo lazima nao ukae chini sasa uandike vitu ambavyo vitamuumiza kichwa. Yani watu wengi ambao wanashirikishwa wanakuwa hivyo, yani lazima kwanza akae chini aanze kuumiza kichwa.
Mwingine anafuta verse anaanza tena.
Mtu mara kibao mtu anaingiza hii afambia hiyo toa futa. Anaanza tena upi. Hiyo toa, anaanza tena upi. Mpaka anakuja anakaa anasema yes. Hapa hii verse yangu imekaa.
Basi hiyo ndio ilikuwa namba 3 ya Nandy na Ali Kiba, ngoma inaitwa Da.
Yeah.
Iko nafasi ya tatu na inafanya vizuri, still bado inafanya vizuri.
Yeah,
mwakani huko kama itaendelea kushika.
Bado, yeah. Yes.
Namba 2 ni Ololufemi ya Jux pamoja na Diamond Platnumz. Tunamzungumzia Jux hapa, ana ngoma mbili, ana Nisiulizwe kwa nafasi ya 9.
Yeah, yes.
Alafu ana Ololufemi ambayo iko nafasi ya pili.
Yeah, man.
Tumemzungumzia Jux ni mtu ambaye anabadilika. Of course sasa hapa ndio tunaweza kumzungumzia vizuri kwamba anabadilika kwa namna gani.
Namna gani, yes.
Alianzaga kwenye kuimba lakini baadaye akaamua kuingia kwenye inaitwa Afrobeat au Afropop.
Afropop.
Afropop fulani Yani muziki fulani hivyo wa Kiafrika kuchezeka.
Afropop fulani. Kuchezeka.
Na kama kwenye Enjoy pia alipita na style kama
alipita nazo. Yani tokea ameanza style hiyo yani hajabadilika, mimi sasa natakiwa
akaona kabisa nipite huku sio kule.
Na akipita imo yani.
Sana.
Yeah, akipita imo yani.
Hata ya YouTube pale ina viewers milioni 8.8, alafu ina mwezi huu Mwezi mmoja.
mwezi mmoja. Sio mchezo. Kwa hiyo hapo katengeneza numbers za kutosha.
Za kutosha. Kwa hiyo mpaka ije kufika nafasi miezi kama 10 hivi.
Alafu mimi nilichopenda sasa hivi Jux ujue zamani alikuwa afanye investment kubwa ya video. Lakini tofauti na sasa hivi. Sababu nikikumbuka video zake alikuwa anazifanya sana China kwa sababu ndipo alipokuwa anasoma.
Alikuwa anasoma ya.
Kwa hiyo hata kama anahisi hata mziki, kwa sababu unajua utandawazi umekuwa, inawezekana mtu anakutumia data, beat unaingiza, unafanya, unatuma, baadaye anaenda anafanya video kule kule China.
Anapandisha.
Ndio maana ukaona kama ni ziko normal tu.
Yeah, tu yuko na mwanamke wanatembea tembea, video zake ni hizo hizo yani.
Lakini sasa hivi ukija ukiangalia kuanzia Enjoy mpaka Ololufemi.
Ololufemi ni filamu ile.
Ololufemi ile unajua investment imefanyika, unajua
ile ni movie, yani Ololufemi ni
sasa ile ndio maana nikakwambia Jux kakutana na watu ambao wanajua biashara kwamba anatakiwa ili unajua hichi kitu hichi kama tukikinoti watu ambao wanafanya filamu inatakiwa noti hivi. Inatakiwa filamu pia ufanye, yani ufanye investment ili mtu akulipe hela kulingana na thamani ya kitu anachokiona.
Weka ukubwa
wa kile kitu. Yaani ukishakuwa kwamba ni msanii mkubwa, basi kitu chako pia inatakiwa kiwe kikubwa, kidhihirishe ule ukubwa wako. Ndo anachokifanya hichi na ndo hicho, yani hicho ambacho nani Simba ndo kamuelekeza bwana, anatakiwa sasa ufanye kitu kwa ukubwa. Yani Iligoma ni kubwa.
Yani ujipate,
Kama una hela tulia tusishuti video. Ila kama unayo tuingie tushuti video. Yani sio tu record video, tu shoot video.
Afu kwenye challenge za hizi ngoma bwana, kana muona Zuchu naye yupo, Diamond yupo.
Yeah.
Namuona shemeji yetu Nigeria naye yupo.
Yeah,
yani ile ni family sasa hivi.
Yeah, family sasa hivi, family. Yes.
So hiyo ilikuwa namba 2 ambayo amesimama Ololufemi ya Jux na Diamond Platnumz.
Yeah, man.
Namba 1 ngoma ambayo imefanya vizuri kwa mwaka 2024 overall, yani tulikuwa na list ya ngoma, ngoja nianze kutaja. Namba 20 tulikuwa tuna Mushizo na Ibra pamoja na J Combat, ngoma inaitwa Wivu.
Yeah, man.
Namba 19 tulikuwa na D-Voice, ngoma inaitwa Zoba.
Yeah, man.
Namba 18 Lava Lava featuring Diamond, ngoma inaitwa Kibango. Namba 17 Mazoea, ngoma ya Darasa na Harmonize.
Yes.
Namba 16 ni ngoma ya Kontawa na Harmonize inaitwa Binadamu.
Yeah, man.
Namba 15 Umechelewa ya Mbosso. Namba 14 Siji ya Zuchu na Tos. Namba 13 ni Harmonize na Marioo, ngoma inaitwa Disconnect. Namba 12 ni Joel Lwaga, ngoma inaitwa Olodumare. Namba 11 Dharau ya Ibra na Harmonize. Namba 10 Jaiva, ngoma inaitwa Kautaka. Namba 9 Jux Nisiulizwe. Namba 8 Mapozi ya Diamond Platnumz, Mr Blue na Jay Melody. Namba 7 ni Marioo Hakuna Matata. Namba 6 ni Jay Melody, ngoma inaitwa Baridi. Namba 5 Zuchu akiwa amemshirikisha Daddy Police, ngoma inaitwa Zawadi. Namba 4 ni Fina Sisi ni Wale. Namba 3 Da ya Nandy na Ali Kiba. Namba 2 Ololufemi ya Jux na Diamond Platnumz. Namba 1.
Ya, sasa hapo kabla hujataja namba 1, hem twende kwenye bonus track.
Kwenye bonus track kabla namba 1.
Kabla namba 1 kwanza.
Sasa unajuaje kama hujataja namba hiyo namba 1 ndio bonus track?
Ah, haiwezi.
Unaweza namba moja nyingine ukataja na bonus track.
Hamna, tuitaje. Mimi naamini hiyo namba moja inawezekana sio bonus track.
Mtaja bonus track yako hapo.
Eh?
Taja bonus track yako wewe.
Yangu mimi.
Ya kwako yani.
Yangu mimi. Bonus track. Kaka unanitega.
Moja tu yani tuone sasa Mawala na ngoma yake bonus track.
Eh?
Nasikiliza hapo. Bonus track ya Mawala ya 2024.
Hatari, hatari. Ah, unazitafuta.
Kichwa kizito.
I say, oh, ngoma ni nyingi.
Ngoma ni nyingi.
Yani,
watu wamefanya sana vizuri.
Sema tunashukuru sana. Unajua wasanii wetu sasa hivi wa muziki wanafanya kazi sana I say. Yaani huwezi amini. Yaani unaweza ukaulizwa swali ukaanza kuanza kufikiria yani nyimbo gani yani? Yaani sasa hivi unaweza kuambiwa nyimbo gani kali ambayo imefanya vizuri mwaka mzima huu. Nyimbo moja tu kali. Yaani haraka haraka huwezi kukurupuka. Hey! Lazima uanze kufikiria kwa sababu kila ukiangalia unaona yote mawe, yote mawe.
Kila ngoma watu wamefanya vizuri.
Hii anauza hapa ipi hapa? Ukisema nitajie hiyo unasema mbona kama hii hatari. Ukisema nitajie hii mbona kama hii ya balaa. So mchezo.
Kwa hiyo umekosa bonus track.
Bonus track ziko nyingi. Hem, nipe kwanza moja.
Ngoja mimi nitaje ya kwangu kwa sababu kila mtu anataja ya kwake. Ngoja mimi nitaje bonus track yangu ambayo kwangu mimi binafsi huenda ikawa ni ngoma ambayo imefanya vizuri japo kwenye list hapa haipo. Lakini naipa shout out za maana kwamba ni ngoma kali sana.
Yes.
Sana sana. Maybe nitakuwa tofauti na wengi but mimi nimechagua kwa sababu tofauti tofauti.
Yes.
Ni ngoma ya Soul inaitwa Dua Yangu.
Okay.
Soul Dua Yangu. Na nimeichagua kwa sababu maalum.
Yeah.
Kila mtu anapitia mapito yake kwenye maisha, kila mtu anapitia magumu kwenye maisha.
Yeah.
Kuna time yale magumu unakuwa unapitia anapata uafadhali. Yani afadhali unaipata kile ambacho kwa unapambania.
Yes.
So unabidi tu ukubali kwamba Mungu amejibu dua yako, hata kama hajajibu vile ambavyo wanatarajia kwamba akupe chote.
Yeah.
Lakini shukrani tu ile kwa Mungu kwamba nikiwa nakihitaji at least nakiona au njia naiona. So mimi ndio bonus track yangu ya Soul inaitwa Dua Yangu.
Mimi bonus track yangu bwana, kiukweli nisiwe mnafiki, ni ya Aba Alpha.
Obby Alpha.
Obby Alpha. Ile ni bonus track yangu.
Umeikubali.
Yaani mimi lazima nimshukuru Mungu kwa hapa nilipo, ukweli.
Kweli kabisa. Nimshukuru Mungu kwa hapa nilipo. Maana hata kuna wengine nilipo, kweli kabisa.
hawajafika Ni kweli. Yaani ndio nyimbo ya bonus track yangu kiukweli kabisa yani. Yani hiyo ni kila kwa sababu nimezichekecha nyingi, lakini nikifikiria nikifika hapo bwana, mwaka huwezi kumaliza bila kumshukuru Mungu.
Basi wote tunamshukuru Mungu. Na tunaenda kutaja namba moja. Ngoma namba moja iliyofanya vizuri kwa mwaka 2024 kwenye top 20 yetu hapa ni Komasava ya Diamond Platnumz.
Yes.
Ni remix hii ambayo ina viewers milioni 33 pale YouTube ikiwa na miezi minne. Milioni 33 ikiwa na miezi minne.
Milioni.
Komasava ile wanapeana mikono afu anafanya hivi.
Milioni hapa
Pa.
Oh, hatari. Oh, ile sana Sana.
shout out za maana sana kwa Diamond.
Miezi minne Miezi minne milioni.
vizuri sana. Tutakuwa achoa fadhila kama Diamond yeye Katufikisha mbali jamani.
ni kweli. Ni kweli.
Kuna watu wanachukia na sema sio kweli.
Sana.
But mimi hapa binafsi Diamond nampa 100% ama respect zote za kutufikisha hapa tulipo.
afanya Yes.
Though kuna watu watabeza like kwa nini yeye angekaa.
Yaani unajua kuna kitu kimoja ambacho unajua timu inaweza kuwa inashinda sana. Kwa mfano Man City misimu iliyopita.
Yeah.
Ilikuwa inashinda sana, lakini wewe sio shabiki wa Man City, wa Man U. Lakini unaweza ukaipoa, yani kwamba ikiwa anacheza na wewe ilivyokuja kucheza UEFA na Manchester. Lakini ligi si ilichukua. Ila UEFA
bwana wamekosa.
Umeona? Kwa hiyo sio kwamba eti kukosa UEFA basi ndo sio kwamba sio bora wala kwamba hapambani, hapana.
Ni timu ambayo ilikuwa inapambana sana. Kwa hiyo kuna wengine walikuwa wanaibeza hata kama ilikuwa inapambana kuchukua makombe, lakini kuna wengine walikuwa wanaibeza kwamba haina. Unajua ile kuna kitu kimoja kwa sisi binadamu. Inawezekana wewe ukiwa upambani, yani kuna watu ambao, yani kuna watu wamekaa tu kukosoa, yani hao hata wafanye nini hawawezi kusema, hawawezi kusifu.
Ni kweli.
Unaweza kwa kaa usipambane, mtu akwambia yani huyu jamaa ni mvivu kinyama yani. Na ukiwa unapambana, yani anajishaua kweli mwanangu. Yani kila kazi anafanya yeye yani.
Anajiona yeye ndio
yani kuna watu yani wapo kwenye kukosoa tu, yani wenyewe hawajawahi kusifia mtu. Yani fanya unachoweza, yani utakosoa. Hata ufanye nyimbo na nani, chukua yani leo hii Diamond afanye na wasanii wote wa Marekani wamalize wote. Lakini wale wakosoaji
Bana, hiyo ndio ilikuwa Komasava ya Diamond Platnumz ambaye inafanya vizuri hadi kwenye mipaka ya nje ya Tanzania. Inafanya vizuri sana na wenzetu ambao wametuzidi sisi kimuziki.
Ndio.
Wamebless.
Yaani wamekubali.
Muziki huo ndio muziki mkali kwenu kutoka Tanzania.
Yes. Kwa sababu hata nimeona juzi hapa alikuwa kwenye nani, kwenye harusi. Yaani unaona watu, yani unajua ile nyimbo au alivyoenda kwenye show za nani? Show ya CAF.
Ya CAF ya aliperform.
Mwana alivyotoka ni watu, yani uje Komasava imempa, yani imemuongezea watu.
Watu
Yani tunaona kabisa zile namba ambazo zipo kwenye YouTube, kwa maana wameangalia watu wengi sana ambao kutoka mataifa tofauti.
Mno, mno.
Na katika nyimbo ambayo imefanywa challenge nyingi ni ile.
Ile.
Yani imefanywa challenge nyingi kutoka mataifa tofauti.
Nilishangaa kuna siku naangalia tu mechi ya Liverpool na Nottingham Forest.
Afu unasikia.
Watu so wanasikia.
Inapigwa yani.
Yani mchezaji wa Nottingham Forest anafunga goli, anaenda pembeni, Anthony Elanga na Callum Hudson-Odoi wakacheza Komasava, wamefunga Liverpool wakacheza Komasava. Nikasema hey! Baadaye wakawa wanaonyesha ndani kwenye vyumba wanacheza Komasava.
Kwenye vyumba vya kubadilisha nguo, wanacheza Komasava.
Premier League wakatengeneza tangazo lao la wachezaji na style yao kushangilia. Wale wawili wakacheza Komasava, nikasema okay, sasa hapa tutaanza kuzungumza lugha moja. Tukubali kwamba hii ni ngoma.
Tayari. Kwa sababu unajua nisikwambie mimi kipindi naanza kutumia mitandao ya kijamii. Yani miaka hiyo ndo naanza. Kama ulikuwa unakumbuka, kama ushawahi kutumia mitandao kipindi enzi zetu. Sisi tulikuwa tunatumia internet cafe. So kwenye simu bado. Kwa hiyo tulikuwa tuna internet cafe, unalipa 500, afu ndo unaingia pale anakupa dakika. Ndo unaingia unaperuzi. Na mimi mtu wa kwanza, mimi jamaa yule wa internet cafe ndo alinifunguliaga account yangu ya Facebook kwa email ya Yahoo.
Yahoo. Zamani email ya Yahoo.
Kwa hiyo kuna mtu mmoja nilikuwa na chat naye yuko nje. Nilikuwa nikimwambia tuna chat, mimi natumia translate kwa Kiingereza.
Okay.
Yeye akituma mimi natafsiri kwa nani, natoa Kiingereza naleta Kiswahili na afu naandika Kiswahili na kuja Kiingereza nampele natuma. Sasa akaniuliza unatokea nchi gani? Nikamwambia yeye alikuwa gani Mauritius sijui kitu kama hicho.
Au Mauritania.
Nahisi kama mimi nika afu alikuwa chuo. Mimi nikamwambia mimi natokea Tanzania. Tanzania ndo wapi?
Hajui hata kama kuna nchi.
Hajui kama kuna nchi inaitwa Tanzania. I see, nikajua. Kwa hiyo nikapata shida kumuelewesha. Yaani Tanzania nikabidi nimtajie nchi za jirani ambazo, lakini huwezi amini. Si kwa sababu uzuri ni Umoja wa Afrika Mashariki, nilivyomtajia ni nchi ambayo ipo karibu na Kenya, Uganda, nilivyotaja Kenya, Kenya anapajua.
Kenya anapajua, ila Tanzania Hapajui.
hapajui. Yaani anahisi hajawahi kuisikia.
Ilikuwa miaka hiyo sasa.
Miaka hiyo ambayo nakwambia ndio, yani kipindi hicho internet kwenye simu, bani simu za internet hakuna hizi touch. Yaani kipindi kile ilikuwa ni zile Philips. Sawa, Philips, mimi nilikuwa natumiaga Philips kubwa, Siemens, Kipindi hicho yani ukikutwa, yani kwa mfano mtu ukiwa unatumia Nokia, una hela.
Kuna Siemens. Moto.
Lakini una Siemens, Philips, Motorola ilikuja ntoleo ile la baadaye yani, lakini hizo Philips, nini Siemens.
Unanichanganya unajua.
Umeshaona? Kwa hizo
Unanichanganya.
Hizo ndio simu ambazo za kwanza kutumia sisi, kwa maana zilikuwa zina internet. Kwa hiyo Internet unaenda internet cafe, unaenda kulipa jelo yako pa unakaa ndo unachat na watu wako Facebook. Facebook wenyewe sijui, yani mimi nimefunguliwa na mtu. Na hiyo
Yani mtu kakufungulia.
Kanifungulia hapo internet cafe. Mfungulie Facebook anifungulia. Kwa hiyo mimi nikitaka kwenda naenda hapo, kwa hiyo alikuwa kama kanifunga naenda hapo internet cafe. Kwa sababu alikuwa kaniandikia email yangu ya Yahoo na password. Lakini sasa kwenda sehemu ya kuingia ndo siwezi kwenda.
Kwa lazima
niende pale ni anifundishe jinsi ya kuna nini, afu ndo naingia.
Sawa sawa. Kwa hiyo ile miaka hiyo ambayo mimi mwenyewe nilikuwa natumia hivyo vitu miaka hiyo.
miaka hiyo Hiyo tunazungumza nauli ilikuwa shilingi 50. Yani mwanafunzi walipa 50.
50 unapanda kwenye gari unaenda shule. Basi Mawala ni mkongwe na Komasava inaonyesha kabisa kwamba sasa hivi Tanzania inapata watu ambao wanaifanya nchi yetu kutangazwa kwa namna tofauti tofauti.
sana
Unajua sanaa ni njia mojawapo ya kutangaza nchi yako, na Diamond kafanya hivyo, ameprove kwamba kinawezekana mpaka na kufanya shows kwenye macorporate kama hayo, tuzo za CAF na nini.
Kweli.
So ni kitu kikubwa sana kakifanya na sisi tunampa appreciation zote za kukifanya alichokifanya, endelee kukifanya zaidi.
sana, Yes.
So hizo ndo zilikuwa top 20 ya ngoma kali kwa mwaka 2024.
Yeah, man.
So wewe pia una nafasi ya kuandika comment hapo, labda kuna ngoma ambayo wewe unahisi ilistahili kuwepo kwenye top 20, labda haipo hapa kwa sababu tofauti tofauti.
Yes.
Unaweza kuandika comment yako hapo na tutaisoma, tutajua ni kwa nini ngoma fulani haikuwepo, labda ilitakiwa kuwepo kwa sababu kadhaa. Unaweza kuandika na sababu zako hapo.
Yes.
Tutapita nazo kuzisoma.
Yeah, man.
Mimi naitwa Ali Adabu wa 69 Media. Usisahau kwenda pale YouTube, andika 69 Media TZ, lakini pia andika 69 News TV.
Yes.
Zote, nenda pale Facebook, fika TikTok, nenda Instagram, andika 69 Media TZ. Niko ndugu yangu hapa, Mawala Vision, and we signing out.
Yeah, Mawala Vision.
I'm out.
Bye bye.